Kumekucha katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Erasto Nyoni ananyanyua mashabiki wa Simba mara baada ya kutandika mkwaju wa penalti maridadi kweli kweli, bonge la penalti, shuti juu kwenye kamba kule, Tizai hakuona kitu. Simba 1 FC Platinum 0. Liga ya Chota Chama tunapoteza kule, dakika na kwenda ni ya 40. Wa inda imekamilika, unaweza kusema namna hiyo. Vita ndani ya jiji la Dar es Salaam imekamilika namna hiyo, unaweza kusema namna hiyo. John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anaandika bao la tatu kwa upande wa Simba. FC Platinum kutoka Zimbabwe hawajapata kitu. Pasi nzuri kabisa kutoka kwake Larry Bwalya, mara baada ya kupokea pasi maridadi tena kutoka kwa Clatous Chota Chama ambaye alichukua pembezoni mwa uwanja akaingia nayo akaipata Larry Bwalya. Larry Bwalya kama anafinya akamwekea John Raphael Bocco akamkandamiza kwenye kimya. Simba 3 FC Platinum 0. Wa inda imekamilika. Dakika 4 za nyongeza, 2 zimekwisha ondoka. Hawaamini FC Platinum kwamba bao tatu zimekwisha ingia kwenye kimya. Hawaamini, hawaamini kabisa. Tizai, mlinda mlango wa timu ya FC Platinum, alikuwa hana cha kufanya. Simba anapata mkwaju wa penalty dakika 94. Kweli ukisikia vita ndani ya Dar es Salaam ndo hii. Wida imekamilika. Wida alikuwa anataka kutandika shuti akaekewa munda ile Chief Bello, na ni mkwaju wa penalty kuelekea lango la FC Platinum ya Zimbabwe, na kadi ya manjano natoka. Takwambia ni nani amepewa kadi ya manjano. Ngoja nimtizame jezi yake mgongoni. Ni Perfect Chikwende. Leo amekwenda, leo amekwenda na maji. Perfect Chikwende leo amekwenda na maji. Ni penalty, alikwenda kupiga penalty yule ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Anastahili kweli azawadiwe bao hili. Chota Chama ameutenga mpira ule 1 2 3. Sikiliza msikilizaji wa UFM Radio. Chama 4-0. 4-0. Clatous Chota Chama anasema mission completed. Mission completed. Wida imekamilika katika jiji la Dar es Salaam. 4-0. Mpira na maajabu yake kweli kweli. Aggregate 4-1. Ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba hiyo hatua ya makundi. Ikiwa ni historia nyingine tena. Chama alitaka kutandika ile akategewa. Wakati wote mpira utamalizika, wakati wowote mpira utamalizika. Mwamuzi anatizama.